Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari. Ukraine yaituhumu Urusi kwa kutega mabomu katika Bahari Nyeusi. Mazungumzo kuhusu vita vya Yemen yaanza mjini Riyadh bila ya waasi wa Houthi. Na uchunguzi wa awali waonyesha kuwa kitu chenye kung'aa huenda kilisababisha kuanguka kwa helikopta ya Umoja Mataifa mashariki ya Kongo. Habari kamili. Kiev. Ukraine imeituhumu Urusi leo kwa kutega mabomu katika Bahari Nyeusi. Imesema baadhi ya mabomu hayo yameteguliwa katika pwani ya Uturuki na Romania, wakati kitisho kikiendelea kuongezeka kwa meli za kusafirisha bidhaa katika kanda hiyo. Bahari Nyeusi ni njia muhimu ya kusafirisha nafaka, mafuta na bidhaa za mafuta. Bahari hiyo inatumiwa na Bulgaria, Romania, Georgia na Uturuki pamoja na Ukraine na Urusi. Katika siku za karibuni, timu za kijeshi za Urusi na Uturuki zimehusika katika kutegua mabomu ya kuelea majini yaliyopatikana katika mipaka yao ya baharini. Wizara ya mambo ya kigeni ya Ukraine imesema Urusi inatumia mabomu ya jeshi la wanamaji kama silaha inayotishia safari za meli na maisha ya watu baharini. Riyadh. Mazungumzo kuhusu vita vya Yemen yameanza leo katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, lakini bila ya waasi wa Houthi. Yalianza saa chache tu baada ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kutangaza usitishwaji vita kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mazungumzo hayo yatakayohudumu kwa wiki moja yanasimamiwa na Baraza la Ushirikiano wa Ghuba lenye mataifa sita wanachama na yanamjumuisha mjumbe wa Umoja wa Mataifa Hans Grundberg na mjumbe wa Marekani Tim Lenderking. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran ambao wamesusia kushiriki mazungumzo hayo kwa kuwa yanafanyika kwenye ardhi ya mpinzani wao. Siku chache zilizopita pia walitoa pendekezo la kusitisha vita na kubadilishana wafungwa. Mpango huo wa kuweka chini silaha unaheshimiwa mpaka sasa. Katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano wa Ghuba Nayef Al-Hajraf amesema mashauriano hayo ya Saudia yanapaswa kufikia suluhisho la kudumu kwa mzozo wa Yemen. Goma. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema leo kuwa kitu chenye kung'aa huenda kilisababisha kuanguka kwa helikopta mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo walinda amani wanane wa Umoja wa Mataifa waliuawa. Kasim Diagne, naibu mwakilishi maalum wa ulinzi na usalama katika jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, ameiambia redio ya Ufaransa ya RFI kuwa uchunguzi wa mwanzo wa makao makuu ya jeshi hilo umeelezea tukio la kuanguka ndege hiyo ambalo huenda lilisababishwa na kifaa chenye kung'aa. Mabaki ya helikopta hiyo yamepatikana na uchunguzi unaendelea kubaini hasa kilichokuwa ni kifaa kipi hicho. Helikopta hiyo ilianguka katika eneo la Shanzu la wilaya ya Rutshuru ambako jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 walikuwa wanapigana siku moja kabla. Maafisa wa jeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini wamewatuhumu waasi hao kwa kuidungua helikopta hiyo, madai ambayo wameyakanusha na badala yake kuilaumu serikali ya Kongo. Islamabad. Upinzani nchini Pakistan umemwongezea mbinyo waziri mkuu Imran Khan wa kumtaka ajiuzulu baada ya muungano wake tawala kupoteza wingi wa viti bungeni kabla ya kupigwa kura ya kutokuwa na imani naye. Chama kingine kimejiondoa leo katika serikali ya muungano ya Khan na kumnyima kura anazohitaji ili kunusurika kura ya kutokuwa na imani naye inayotarajiwa Ijumaa au Jumatatu. Wanachama kadhaa wa chama cha Khan mwenye umri wa miaka 68 tayari walikuwa wamehamia upinzani. Aidha, vyama viwili ambavyo awali vilimuunga mkono Khan vilihamia upinzani na kutumbukiza mashakani mustakabali wa waziri mkuu huyo. Khan ambaye ni nyota wa zamani wa kriketi anazituhumu nchi za magharibi kwa kuendesha njama dhidi ya serikali yake kutokana na msimamo wake wa kuziegemea Urusi na China. Kuondolewa Khan kutamaanisha kuwa hakuna waziri mkuu ambaye amewahi kukamilisha muhula mmoja madarakani katika historia ya miaka 75 ya nchi hiyo ambayo imekumbwa na matukio ya mapinduzi ya mara kwa mara ya kijeshi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Amman. Mfalme Abdullah wa Jordan amekutana na rais wa Israel Isaac Herzog mjini Amman, ambapo mfalme huyo amelaani shambulizi kali lililofanywa karibu na mji wa Tel Aviv na kuhimiza kuendelezwa kwa juhudi za amani. Hii ni ziara ya kwanza rasmi kufanywa na mkuu wa nchi wa Israel nchini Jordan tangu nchi hizo mbili ziliporejesha mahusiano karibu miongo mitatu iliyopita. Mfalme Abdullah amesema Jordan inalaani aina yoyote ya vurugu, akirejelea mashambulizi ambayo huanzishwa na raia wa pande zote mbili, likiwemo shambulizi la jana. Watu watano waliuawa karibu na Tel Aviv baada ya mwanaume mmoja wa Kipalestina kuwafyatulia risasi katika shambulizi la tatu ndani ya wiki moja. Ziara hiyo inakuja siku mbili baada ya Mfalme Abdullah kwenda Ramallah kwa mazungumzo na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmud Abbas. Baghdad. Wabunge wa Iraq wameshindwa kwa mara ya tatu kumchagua rais mpya wa nchi hiyo kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha bungeni. Hatua hiyo imerefusha hali ya mkwamo wa kisiasa katika nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Kitengo cha habari cha bunge kimesema bila kutangaza tarehe mpya kuwa bunge liliahirisha kikao hicho hadi wakati usiojulikana. Chanzo cha bunge kimeliambia shirika la habari la AFP kuwa ni wabunge 178 pekee kati ya 329 waliokuwepo, ikiwa ni idadi isiyofika theluthi mbili inayohitajika kwa kura hiyo kupigwa. Wabunge lazima kwanza wamchague mkuu wa nchi, na kwa mujibu wa mapatano atoke katika jamii ya Wakurdi kwa kupata angalau theluthi mbili ya kura zote. Rais kisha atamteua mkuu wa serikali, wadhifa ambao sasa unashikiliwa na Mustafa Al-Kadhimi. Zurich. Mashabiki wa kandanda wamenunua tiketi 800,186 za mechi za kombe la dunia nchini Qatar baadaye mwaka huu katika awamu ya kwanza ya uuzaji. Shirikisho la kandanda duniani na waandalizi wa kinyang'anyiro hicho FIFA wamesema wanunuzi wengi wa tiketi hizo wametokea Qatar, Marekani, England, Mexico, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ujerumani, India, Brazil, Argentina na Saudi Arabia. Tiketi za mechi ya ufunguzi mnamo Novemba 21 ambayo itaihusisha wenyeji Qatar pamoja na fainali ya Desemba 18 ndizo zilizonunuliwa kwa wingi. Timu 32 zitashiriki tamasha hilo na mpaka sasa 27 tayari zimefuzu. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na taarifa ya habari za ulimwengu imesoma kwako na Bruce Amani, na miongoni mwa utakayoyasikia katika matangazo haya ya jioni, shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR lasema idadi ya raia wa Ukraine waliokimbia nchi yao yapindukia milioni 4. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar yaingia katika mzozo wa kiuongozi baada ya upinzani kuhoji utendaji unaokwenda kinyume na makubaliano yaliyofikiwa wakati wa uundwaji wa serikali hiyo.
Kichaka cha kusema uchochezi, sijui la kuvunja amani na utulivu. Hivyo kwa kuonesha mapungufu yenu amani inavunjika, na kama kuvunja amani kuna kuvunja amani kuliko mlikofanyia miaka yote na.
Na majeshi ya Uganda yaimarisha doria kwenye mpaka wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambako inadaiwa wapiganaji wa kundi la M23 wanashambuliana na majeshi ya Kongo.